إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. القرآن ومصحف فاطمة في ميزان العقيدة الإسلامية، فهذا هو عنوان خطبتنا في هذا اليوم المبارك. فعيروني القلوب والأسماء، والله أسأل أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Ndugu Waislamu, ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhana pamoja na kumtakia rahma na amani role model wetu Abul Qasim, anwani ya hutuba yetu niloikusudia bihaulillah wa madadi itakuwa ni Qur'ani tukufu na mushaf wa Fatima katika mizani ya itikadi ya Kiislamu. Nitawaombeni tena kwa heshima na taadhima, tegeni masikio kwa makini, mzisongeze nyoyo zenu karibu kwa huu muda mchache ulioko mbele yetu, tuweze kuambizana mambo muhimu ya itikadi na akida yetu ya Kiislamu. Naam, tadai kutubu Shia nuzula mushafin ba'da wafati nabii sallallahu alayhi wasallama yusammunahu mushafa Fatima, kama ilivyokuja katika vitabu vya kutegemewa, vitabu vya Kishia, wanadai ya kwamba kuna kitabu ambacho kwamba kiliteremka, kitabu ambacho kwamba wanakiita kwa jina la Mushafu Fatima. Rawa al-Kulaini kama jaa fi usuli al-Kafi wa anna indana la mushafa Fatima mushafun fihi mithlu qur'anikum thalatha marratin, wallahi ma fihi min qur'anikum harfun wahidun, kama ilivyokuja katika kitabu cha Usulul Kafi. Ni kitabu kikubwa ambacho kwamba kinategemewa katika pote la Kishia. Hiki kitabu cha Al-Kafi Kimegawanywa sehemu tatu tofauti. Sehemu ya kwanza inazungumzia mambo ya msingi ya dini, inajulikana kama Usulul Kafi. Sehemu ya pili inazungumzia mambo ya ibada, inajulikana kama Furu'ul Kafi. Na sehemu ya tatu inazungumzia historia na visa mbalimbali, hii wameita kuwa ni Raudhatul Kafi. Haya maneno ambayo kwamba tunayasoma utayapata katika Usulul Kafi, mambo ya msingi katika dini ya Kishia. Anasema huyu mwanachuoni, na hiki kitabu kwa Mashia ni mfano wa Sahihul Bukhari kwa watu wa Sunna. Anasema nini? Anasema wa inna indana la mushafa Fatima, na sisi Mashia tuna kitabu ambacho kwamba kinajulikana kama Mushafu Fatima. Mushafun fihi mithlu Qur'anikum hadha thalatha marratin, ukubwa wa msahafu huo wa Fatima unashinda Qur'ani yenu mara tatu. Akasema wallahi ma fihi min Qur'anikum harfun wahidun, wallahi katika mushafu Fatima hakuna herufi hata moja iliyoko ndani ya Qur'ani utaipata katika mushafu Fatima. Hii ni kuonyesha kuwa ni vitabu viwili tofauti, lakini haya maneno si kweli kama takavyoona mbele ya hutuba yetu. Na katika riwaya ya pili, ndugu Waislamu, tutaishi na hizi riwaya mbili katika vitabu vya Mashia. Hii riwaya pili utaikuta vile vile katika Usulul Kafi na utaikuta katika kitabu cha Biharul Anwar. Inasema inna Fatima makathat 75 yawman baada Nabii sallallahu alayhi wasallama. Fatima binti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya Mtume kuaga dunia, Fatima aliishi siku 75 kwa riwaya ya Kishia, tofauti na riwaya ya Kisunna. Wakana dakhalaha huznun shadidun ala abiha, na Fatima alikuwa amezidiwa na huzuni nyingi baada ya kuondokewa na babake. Wakana Jibrilu alayhi salam yatiha fayuhsinu azzaaha ala abiha, kila mara Jibril alikuwa akimjia Fatima akimtuliza kutokana na msiba wa babake, kutokana na msiba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wayutayibu nafsaha wayukhbiruha an abiha wa makani, akimtuliza Fatima na akimweleza babake yuko wapi na kwa hali ambayo kwamba yuko ndani yake babake Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wayukhbiruha bima yakunu ba'daha fi dhurriyatiha, na akimweleza vile vile yale ambayo kwamba yatatokea yote katika kizazi chake. Wakana Ali alayhi salam yaktubu dhalika, na Sayyidina Ali alikuwa akiandika. Aloteremka ni Jibril, anayehadithiwa ni Fatima, anayeandika ni Sayyidina Ali. Fahadha mushafu Fatima, huo ama hicho ndio kitabu kinachojulikana kama mushafu Fatima. Tumeona kuna Jibril, na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Jibril alikuwa ni sahibul wahi, ndio alikuwa anateremka na wahi kutoka kwa Allah. Kama pana jambo mwalimu anaye kwamba amepatiwa majukumu na madaraka, kama vile kuna malaika wa kutoa roho malakul maut, kama vile kuna malaika wa kuandika mazuri na mabaya, kuna malaika wa kuuliza maswali kaburini, kuna malaika wa mvua, kuna malaika wa parapanda. Malaika ambaye kwamba alipatiwa wadhifa wa wahi ni huyu Jibril. Jibril amemshukia Fatima, anamweleza, na huku kuna yule ambaye kwamba anaandika Saidina Ali, mume wake, mtoto wa ami ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, kam ashat Fatima baada wafati nabii sallallahu alaihi wasallam?
Fatima aliketi muda gani baada ya mtume kuondoka duniani, baada ya mtume kuaga dunia? Makathat sayyidatu Fatima radiyallahu anha wa ardah nahwa 6 ashhurin faqat. Fatima aliketi miezi 6 kama ilivyokuja katika vitabu vya Sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika tandiko la mauti, anapigana na maradhi ambayo kwamba yatamuondosha duniani. Ghafla Fatima anaingia, Mtume anamkalisha Fatima pembezoni mwake, akamnong'oneza Fatima mara ya kwanza. Fatima akalia kwa sauti, akamnong'oneza mara ya pili, Fatima akacheka. Baada ya kuzikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama yetu Aisha radhiyallahu anha wa ardah akamuuliza Fatima, niliona siku zile Mtume alikunong'oneza, mwanzo ukalia, akakunong'oneza tena ukacheka. Je, alikueleza habari zipi? Fatima akamjibu Aisha akamwambia, sarrani nabiyu sallallahu alayhi wasallam fa akhbarani bimauti. Pale mwanzo kabisa uliponiona ninalia, Mtume alinong'oneza akanambia, ya Fatima, haya maradhi ambayo kwamba babako anaugua ndani yake ni maradhi ambayo kwamba yatamuondosha duniani. Niliposikia maneno hayo, fabakaitu, hapo ndio niliona nikilia. Thumma sarrani fa akhbarani anni awwalu man atba'u min ahli baiti. Kisha akanong'oneza mara ya pili, akanambia, wewe Fatima, wewe ndiye wa kwanza utakayenifuata mimi mtume, wewe ndiye utakufa baada yangu mimi mtume, katika watu wa nyumba yangu, katika ahlul baiti. Nilipoyasikia maneno hayo, fadhahiktu, uliniona nikicheka. Na naam, hii ndo hali ya mu'min, hii ndo hali ya Muislamu. Muislamu haogopi kukutana na Allah. Man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaahu, wa man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaahu. Yeyote anayependa kukutana na Allah, Allah pia anapenda kukutana naye, na yeyote ambaye kwamba anachukia kukutana na Allah, Allah pia anachukia kukutana naye. Fatima anaishi juu ya mgongo wa ardhi kwa maandalizi ya kukutana na Allah, tofauti na Mayahudi. Mayahudi walipojigamba kuwa wao ni vipenzi vya Allah, Mwenyezi Mungu aliwapatia mtihani. Qul ya ayuha alladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillah min duni nnasi fatamannaw almauta in kuntum sadiqin. Sema ya Muhammad, waeleze hao Mayahudi ambao kwamba wanajidai, waeleze hao Mayahudi ambao kwamba wanajigamba kuwa wao ni vipenzi vya Allah. Ikiwa kweli mnampenda Allah, basi yatamanini mauti, mwende mkutane na kipenzi wenu, kwa sababu kullu habibin yuhibbu liqaa habiba, kila mwenye kipenzi anapenda akutane na mpenzi wake. Fatima radhiallahu anha wa arda akanong'onezewa mara ya pili, wewe ndiye wa kwanza ambaye kwamba utanifata baada ya kuondoka duniani. Fatima akacheka kwa sababu ni mkutano wa Mwenyezi Mungu Subhana, anayeondoka duniani anaenda kukutana na Allah Azza wa Jalla. Ahibati fillah, naam, Fatima aliishi baada ya mtume kuondoka duniani kwa miezi 6. Ama kwa vitabu vya Kishia aliishi siku 75. Wa amma muddatul wahyi ala nabii sallallahu alayhi wasallama, kiwango ama masiku ambayo kwamba mtume aliteremkiwa na wahi ilichukua miaka 23. Mtume alipewa utume akiwa na miaka 40, akaishi Madina miaka 13, akaishi Madina miaka 10, Maka miaka 13 na Madina miaka 10, miaka 63 mtume akaaga dunia.
Aliishi juu ya mgongo wa ardhi kama mtume kwa miaka 23. Wahi ilishuka kwa mtume kwa miaka 23 tadarujan wa hatta yathbuta fi suduri. Aya zilishuka kidogo kidogo, aya zilishuka polepole, ili masahaba waweze kuzifanyia kazi aya za Mwenyezi Mungu. Tunauliza, fakaifa yuqalu anna kitaban akhar akbara minhu bithalathi marratin nazala fi muddatin qasira? Je, inaingia akilini kuna kitabu kingine kikubwa zaidi ya Qur'ani mara tatu zaidi yake kilishuka kwa siku 75 kwa binti ya Mtume Fatima radhiyallahu anha wa arda? Na sual tauliza, aina naqlu waman hafidhahu waman ballaghahu wa aina atharuhu fil umma? Iko wapi nakala yake? Kopi ya hichi kitabu kiko wapi katika mgongo wa ardhi? Nani alikihifadhi? Nani alibalighisha? Iko wapi athari ya hiki kitabu juu ya mgongo wa ardhi? Naam, wanaitakidi Mashia, ndugu Waislamu, hiki kitabu Imam wa 12 Muhammad Al-Hasan Al-Askari Al-Mahdi Al-Muntadhar aliingia na hichi kitabu ndani ya pango inayojulikana kama Sirdab, na atatoka nacho kabla ya siku ya Kiyama, na akitoka nacho Qur'ani itakuwa haina nafasi. Chukueni dalili katika maneno ambayo kwamba yanapatikana katika vitabu vya Kishia. Anasema mwanachuoni wa Kishia anajulikana kama Ni'matullahi Aljazairi, anasema imepokelewa katika habari za maimamu wa Ahlul Bait, wamesema wameamrisha watu, amaru shi'atahum biqiraati hadha almawjud min alquran fi salah wa ghairiha, wameamrishwa wa mashia wote wasisome hii Qur'ani ambayo kwamba tuko nayo, waisome katika swala zao na waifanyie kazi katika ahkamu zake, hata yadhhara maulana sahibu zaman, mpaka atakapojitokezea huyo imamu wa 12 Al-Mahdi. Akishajitokeza hii Qur'an, fayartafi'u min aidi nnasi ila samaa, itanyanyuliwa hii Qur'an mpaka mbinguni na itatolewa Qur'an ambayo kwamba alafahu Amirul Mu'minina, aloitunga ama aloiandika Amirul Mu'minina, akikusudiwa ni Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa ardah. Fayuqra wa yu'malu bi ahkami, itasomwa na itafanyiwa kazi. Haya ni maneno, ndugu Waislamu, unayapata katika vitabu vya kutegemewa vya Kishia. Tumeona kuna mushaf ambao kwamba unajulikana kama Mushaf Fatima. Thumma yad'una anna mushaf Fatima la yukhalifu alquran wala yunaqidhu. Katika maneno ambayo kwamba utawasikia ama ukihojiana na yeyote miongoni mwao atakwambia la, Mushaf Fatima haikinzani na Quran, Mushaf Fatima haigongani na Quran wala haikhalifu Quran. Chukua dalili. Rawa Al-Kullaini, amepokea huyu mwanachuoni anayejulikana kama Al-Kullaini an Jaafar Sadiq. Haya maneno ameyatoa katika imamu wa sita wa Ithna Asharia. Wa kwanza ni Saidina Ali, wa pili ni Hasan, wa tatu ni Hussein, kuna Ali, kuna Muhammad, kisha wa sita ni Jaafar Sadiq. Na huyu ndiye alosingiziwa mambo mengi katika dini ya Kishia. Kuna siku al-Imam Jaafar Sadiq radhiyallahu anhu wa ardah, huyu ni katika wanazuoni wa Sunna, aliishi Madina, alizaliwa Madina, akazikwa Madina, japo kuwa riwaya nyingi zinaonyesha kuwa alikuwa Iraq kwa sababu ya urongo ambao kwamba amesingiziwa. Naam, Kuna siku amesoma mbele ya watu hii aya, saala sailun biadhabin waqi'in lilkafirina fi Ali laysa lahu dafi'i. Akaongeza kilima cha Ali, qila lah, akaambiwa nahnu la naqra'uha hakadha, sisi hatusomi hivyo kwa sababu kwenye Qur'ani yetu hakuna fi Ali. Akaambiwa sisi hatusomi hivyo, akasema wallahi hakadha nazala biha Jibril alayhi salam ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa hakadha wallahi huwa muthbitun fi mushafi Fatima. Na hivyo ndio imekuja katika mushafu Fatima, na hivyo ndivyo alivyoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani anasema? Jaafar Sadiq. Katika mushafu Fatima haijakuja ila ina kalima ya fi Ali. Haya maneno utayapata katika Usulul Kafi, utayapata katika Biharul Anwar, utayapata katika Tafsiru Safi lilKashani, vitabu ambavyo kwamba vinategemewa na Mashia. Kwa nini waseme kuwa Musafu Fatima haigongani na Qur'ani? Musafu Fatima haikhtalifiani na Qur'ani? Na tunaishuhudia Musafu Fatima inakosoa Qur'ani. Kinachokosoa na kinachokosolewa kipi bora? Kwa bongo za Mashia, kwa akili za Mashia, bila shaka wataona Musafu Fatima ni bora kuliko Qur'an, kwa sababu Musafu Fatima inakosoa kitabu cha Allah Azza wa Jalla na aya chungu nzima. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fi Ali, fi Ali, ewe mtume wa Allah, balighisha kwa yale ambayo kwamba uliteremshiwa kuhusu Ali, kuhusu Ali. Hii utaipata katika Faslul Khitabi fi ithbati ta'rifi kitabi rabbil arbabi. Na kwa utovu wa adabu anasema wa anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam nasiya au taraka wala'allahu al-khawf min almunafiqina, mtume huenda alisahau kumtaja Ali ama alikuwa aliwacha kwa sababu ya kuogopa wanafiki. Na wakisema wanafiki wanakusudia masahaba, wakisema wanafiki wanakusudia Abu Bakar na Umar. Imekuja katika kuikosoa Qur'an, Suratul Masad, Mwenyezi Mungu anasema tabbat yada abi lahabin wa tabba. Hivi ndivyo ilivyokuja kwenye Qur'ani yetu, lakini kwa maneno wanasema la, haikuja hivyo, ilikuja tabbat yada abi Bakar wa tabba, tabbat yada Umar wa tabba, tabbat yada Uthman wa tabba, tabbat yada Aisha wa tabba. Wakataja majina ya masahaba 70, majina ambayo kwamba Mashia wanawachukia. Wakasema hivi ndivyo ilivyokuja, wala haikuja tabbat yada abi lahabin wa tabba. Katika suratu Sharh Mwenyezi Mungu anasema alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Wakasema ilitolewa hii aya waja'alna aliya sihiraka, na tulimfanya Saidina Ali akawa mkwe wako kwa sababu alioa Fatima. Kwani mtume alikuwa na mabinti wangapi? Mtume alikuwa na Ruqayya, Umm Kulthum, Fatima, Zainab. Uthman alioa binti wawili wa mtume sallallahu alaihi wasallam akaitwa Dhunnurain. Kwa nini mkwe awe ni Saidina Ali peke yake? Katika vita vya Badr, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adilla. Wanasema ilikuja walaqad nasarakumullahu bibadrin bisayfi Ali wa antum adilla, tuliwanusuru katika vita vya Badr kwa kutumia upanga wa Ali na nyinyi mlikuwa ni wanyonge. Aya kama hizi, bali mtashangaa tukimalizia hutuba yetu kuhusu maneno ambayo kwamba imekuja kutiwa Allah, maneno ya kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, wameelekeza katika Imam. Mwenyezi Mungu aliposema Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, yeyote atakayemtii Allah, yeyote atakayemtii mtume, huyo amefaulu kufaulu kuliko kuwa kukubwa. Wakasema haikuja hivyo, imekuja waman yuti llaha wa rasulahu fi wilayati Ali wal a'immati min ba'dihi faqad faza fawzan adhima, yeyote atakayemtii Allah na yeyote atakayemtii mtume kwa utawala wa Ali na maimamu baada yake, huyo ndio amefaulu kufaulu ambapo kwamba ni kukubwa. Mwenyezi Mungu aliposema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, wakasema hii aya ni kuntum khaira aimmatin ukhrijat linnasi, nyinyi ni maimamu bora mliotolewa kwa watu. Na aya inasema wa kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora. Ahibati fillah, famin aqidati ahli sunna wal jamaa anna hadha alquran alladhi baina aydina kalamu Allahi haqqan. Itikadi yetu kama watu wa sunna, hii Qur'an ambayo kwamba tunayo mikononi mwetu, hii Qur'an ambayo kwamba ipo katika misikiti ya Waislamu, hii Qur'an ambayo kwamba ipo kote duniani, ni maneno ya Allah. La yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi, wala hakuna kosa lolote ambalo kwamba utapata katika kitabu cha Allah. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukilinda kitabu chake. Inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio tumeteremsha Qur'ani na sisi ndiye tutailinda Qur'ani. Nani anailinda Qur'ani? Bila shaka ni Allah. Walijaribu washairi wa Kiquraish kushindana na Qur'ani zama za Mtume, lakini hawakuweza kwa sababu ni kitabu cha Allah. Mwenyezi Mungu anasema dhalika alkitab la raiba fi, hicho ni kitabu ambacho kwamba hakina shaka ndani yake. Naam, Muislamu inabidi awe na itikadi hii ndani ya moyo wake kuwa hiki ni kitabu cha Allah na wala hakina shaka ndani yake. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dahu وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، لا خيرا لمن كان لله عاصيا، وقد فاز المتقون كما قال عز وجل إن للمتقين مفازا. وأكثروا الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم وفقنا مما تحبه وترضاه، اللهم وفقنا مما تحبه وترضاه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, hadha wama kana min tawfiqin famin Allahi wahdah, wama kana min khata'in au sahwin au zalalin au nisyanin faminni wa min ash-shaytan, Allahu wa rasuluhu minhu bari'an, wa a'udhu billahi an udhakkirakum bihi wa ansa, wa a'udhu bihi an akuna jisran ta'buruna alayhi ila al-jannah wa yulqa bihi fi jahannam. Wa aqimis salah.